Nimesema juzi, nasema hivi, wafanye hata mabadiliko, wakae na Tundu Lissu hata huko gerezani, tutampelekea fomu ajaze akiwa gerezani, alafu sisi tutafanya kampeni huku nje, Lissu atatoka ndani akiwa rais. Tarime tumewahi kufanya hivyo. Kuna diwani wetu anaitwa Tengera Maro alikamatwa kwa kesi, akawekewa kesi ya armed robbery, tukampelekea fomu akajaza akiwa gerezani, akashinda udiwani akiwa gerezani. Kwa Lissu atakuwa mtu wa kwanza nchi hii kushinda urais akiwa gerezani. Wafanye tu mabadiliko hayo tunayotaka, alafu ipigwe dakika 90.
Kwani Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinatoa na chenyewe fomu moja?
Na sio fomu moja. Mimi nimetoa maoni yangu. Wewe ukitaka njoo uchukue fomu.
Ah.
Tunaweza kukupa wewe Oscar kama mgombea wetu Frank Beara.
Ah. Yaani kafikiri ni fomu moja, fomu moja inakwenda gerezani.
No, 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 sisi sio chama cha madikteta bana. Na kuna mtu nilimsikia juzi anataka kujibiwa na sisi ili apate mileage, na sisi tumewapuuza. Anasema no reforms no election sio msimamo wa chama. Mi nimekuwa kwenye kamati kuu kwa miaka 13 tangu mwaka 2011 niko kwenye kamati kuu ya chama chetu, na hata huyu anayesema amenikuta mi niko kwenye kamati kuu. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mwenyekiti wa kanda, nikateuliwa na mwenyekiti Mbowe, na sasa ni makamu mwenyekiti. Niko kwenye kamati kuu consistently kwa miaka 13. Msimamo wa no reforms ulichukuliwa kwenye kikao cha kamati kuu baada ya uchaguzi wa Novemba 27 kuharibiwa mwaka jana, akautangaza mwenyekiti Freeman Mbowe. Hao wanaopinga pinga hao, ndio maana kuna mwingine nani yule mtangazaji wa kituo fulani alimwekea kitu vali pale, akamwambia huyu ni wewe sio wewe, akawa anaona aibu, kwa sababu saizi dunia hii huwezi kudanganya. Kwa hiyo ni msimamo ulichukuliwa ukapelekwa kwenye baraza kuu, ukapelekwa kwenye mkutano mkuu wa chama. Kwa wagombea wote wa Chadema serious wanajua hatuwanyimi haki, tunataka wasiende kuumizwa. Kama uchaguzi wa mwaka jana tu wa vitongoji Manyoni pale ameuawa mgombea wa kitongoji, itakuwaje kwenye udiwani? Itakuwaje kwenye urais? Kwa hiyo hilo la kwanza kukwambia, hatunyimi mtu yoyote haki. Hiki ni chama cha demokrasia na watu wetu ndio wamepitisha na nini. Lakini cha muhimu zaidi hapa na ambacho nyie mna nani, katika hatua za baadaye tutataja hatua ya pili ya no reforms ambayo tunaenda.
Ndio. Kwa hiyo hii ni
No reforms no election haijaisha.
Hii phase 1.
Hii ni phase 1.
Okay.
Tutataja hatua ya pili ngumu zaidi tutakayochukua kuhakikisha msimamo wetu unaheshimiwa na serikali inarudi mezani kuhakikisha tunabadilisha haya mambo. Tutatangaza. Kwa hiyo haijaisha. Kwa hiyo kusema kwamba